Mimi ni mshauri wa sera na mipango kwenye taasisi yetu hii hapa, mtandao wa Mikunde Kunde Tanzania. Na kikubwa kabisa leo tungependa zaidi kuongelea hali halisi ya lockdown na athari zake, lakini hata pia naweza nikasema faida zake katika sekta hii ndogo ya mikunde kunde Tanzania. Kwanza kipekee tumpongeze Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, lakini hata pia na serikali yake, Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Japhet Hasunga na timu yake kubwa, kwanza kwa kuona umuhimu wa kutokuweka lockdown katika nchi yetu. Kwa kweli kati ya kipindi ambacho tumeona matumaini makubwa kabisa ni kipindi hichi cha mnamo mwezi March mpaka mnamo mwezi June, ambapo sasa hivi tulipo, na kwa kweli kutokuweka kwa lockdown kwenye nchi yetu sisi imetusaidia sana kiuchumi kuweza kusogea na kuweza kupiga hatua zaidi ya wenzetu ambao tumekuwa tukikaa nao kama jirani, haswa nchi za East Africa ikiwemo Kenya, Uganda, Rwanda na hata pia Burundi. Na kipindi hichi tu cha COVID-19, kuanzia mwezi Machi mpaka mwezi Juni, katika sekta yetu ndogo ya mikunde kunde tumeweza kufanya usafirishaji, tunasema export, takriban karibu dola milioni 70 za mazao ya mikunde kunde ikiwemo choroko, dengu, mbaazi na marage mbalimbali. Na kipekee kabisa hii imekuwa, naweza nikasema, kati ya sehemu ambazo tumeweza kuinua sekta yetu imekuwa ni kipindi hichi, kwa sababu katika kipindi hichi cha lockdown nchi nyingi sana ambazo zilikuwa zinaenda kuuzia. Mfano kama tunafahamu, soko kubwa la mikunde kunde ni India, lakini hata pia kuna nchi zingine za Asia ikiwemo China na maeneo mengine huko ya mashariki mbali. Walikuwa wanauziwa zaidi na nchi za nje, mfano kama Canada, Myanmar, lakini na nchi zingine ambazo ziko upande wa huku Ulaya, bara la Ulaya. Lakini kutokana na lockdown zile nchi zikashindwa kuwauzia mazao kwa asilimia kubwa, kwa sababu wengi walikuwa wako nyumbani, kulikuwa kuna ile wanasema stay home stay safe. Lakini sisi kama Tanzania tukatumia dirisha hilo hilo kuweza kuuza na tumefanikiwa kuuza kama nilivyopata kusema mikunde kunde yenye thamani ya takriban dola milioni 70. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kuweza kuwa na hekima hiyo ya kuweza kuruhusu sisi kuweza kuendelea na biashara. Lakini pia tuangalie mfano, kuna wenzetu Kenya ambapo hapo Kenya kuna mkulima ambaye alikuwa analima shamba lake maeneo fulani ya huku mashariki. Inasemekana kutokana na lockdown alipoteza takribani dola 4,000 kwa yale mazao yake ambayo yalikuwa tayari ameshafikia sehemu ya kuvunwa, lakini wakashindwa kuvuna na kuweza kupeleka sehemu nyingine, kwa sababu kule ilikuwa hata uwezo kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Lakini sisi Tanzania tulikuwa tunaruhusiwa, unaweza ukatoka Dar ukaenda Mwanza, ukatoka Dar ukaenda Mbeya. Mizigo ilikuwa inatoka na mazao yalikuwa yanatoka kutoka mikoani, hasa ukiangalia kama mikoa mikunde kunde ambayo inazalisha hasa kule kusini, ukiangalia Mtwara na maeneo mengine ya Lindi, lakini hata pia Songea na hata maeneo mengine ya kaskazini huku Manyara, mazao yamekuwa yakija vizuri kabisa, yanafika bandarini, na pia tumeona ushirikiano mkubwa kabisa na bandari. Bandari tumeweza kufanya export kwa ukubwa kabisa. Kwa hiyo kipekee kabisa niseme tunaipongeza serikali kwa kuweza kuona hili, na tumezidi kuona masoko mengi yakizidi kuongezeka. Limegusiwa kidogo kwamba soko la India kuna swala zima la dengu, lakini hata pia tumesikia huko Ulaya kutakuwa kuna masoko makubwa kabisa yataongezeka kwenye swala zima la mikunde kunde.
Kama nilivyozungumza hapo mwanzo, kwa takwimu za mwaka juzi tulizalisha tani milioni 2. Mwaka jana kidogo ilishuka, tukawa tunazalisha tani milioni 1,800,000. Hali ya mwaka huu kuna uwezekano mkubwa sana wa kupungua kwa uzalishaji zaidi. Nitaelezea baadaye kwa nini tunasema hivyo. Mwaka jana tulizalisha tani milioni 1,800,000 kama nilivyozungumza. Uzalishaji wetu kwa kiasi kubwa mazao mekunde unajazwa na mazao ya maharage. Maharage uzalishaji wetu ni tani takriban milioni 1,200,000 kwa mwaka. Mbaazi ni tani takriban 200,000 na kiasi kilichobaki huwa kinachukuliwa na mazao ya choroko, dengu pamoja na kunde.
Mwaka huu kuna uwezekano mkubwa sana wa kupungua kwa uzalishaji wa mazao ya maharage. Mwaka jana tulizalisha takriban tani milioni 1,200,000. Mwaka huu makisio tulionao mpaka sasa ni kuzalisha tani milioni 1 mpaka tani 900,000. Na hii ni kutokana na kiasi kikubwa cha mvua ambacho kimenyesha sehemu kubwa sana ya nchi yetu ya Tanzania. Kama ni mashahidi, tutakuwa tumesikia habari ya kuvunjika kwa madaraja kule Kigoma. Hata kuna nyumba ambazo zilizamishwa kule mkoa wa Kilimanjaro. Na hii ni baadhi ya mikoa ambayo inaongoza kwa kiasi kikubwa sana kwa uzalishaji wa maharage. Sasa asili ya mazao yetu ya maharage si mazao ambayo yanapenda sana kiasi kikubwa sana cha mvua ukilinganisha na mazao kama mpunga. Kwa hiyo ongezeko lolote la mvua linakuwa linaathiri sana uzalishaji wetu wa maharage.